Mtazamaji wa Timamu TV, ninayo furaha na amani kubwa kukukaribisha kwenye update mbalimbali za mitandaoni. Pablo Mlatini ndio ninayekuletea wewe kile ambacho unastahili kukifahamu. Leo kwenye update, mtazamaji wa Timamu TV, nataka nikupe kijihistoria kidogo cha kijiji ambacho kinapatikana kwenye nchi ya Indonesia. Hiki kijiji bwana kinajulikana kwa jina la Toraja. Ni kijiji ambacho uhifadhi miili, yani inamaanisha maiti. Baada ya mtu kufariki, hawa jamaa wanaihifadhi miili ndani kwa muda wa wiki 2, wiki 3, muda wa mwezi mpaka miaka. Hawa jamaa huhifadhi maiti ndani kwa sababu ya kuhitaji kufanya msiba mkubwa wenye gharama, yani inamaanisha msiba kwao wao ni sherehe. Ila nataka nikwambie kwamba mtazamaji wangu, hawa jamaa kwa wanahifadhi maiti ndani hata kwa muda wa mwaka mpaka miaka fulani. Sifa nyingine ambayo wanaipa maiti ni kwamba wanahakikisha maiti inaoshwa kila siku endayo kwa Mungu, na kingine wanaipa chakula. Na kama maiti ilikuwa mtumiaji wa sigara, bila ya kusahau hawa jamaa wanaipa maiti sigara kila siku iendayo kwa Mungu. Iko hivyo bwana. Kwenye kijiji hiko kuna mama mmoja aliwahi kuvunja rekodi ya kuhifadhi maiti ndani. Huyu mama anajulikana kwa jina la Mama Lisa, alihifadhi maiti ya baba yake miaka 12. Alikuwa akihakikisha kila siku maiti inapendeza, inakula na inaoga vile vile. Mzee alikuwa anahifadhiwa, alikuwa anafahamika kwa jina la Paulo Silina, alihifadhiwa kwa muda wa miaka 12. Watu wa Toraja bwana, sifa yao nyingine iko hivi. Endapo time imefika sasa ya kwenda kuwazika, mtu akishaka na maiti ndani na akirizika akiamua kwenda kuizika, msiba kwao ni sherehe kubwa. Na kisha mitaa yote ambapo kwenye kijiji cha Toraja siku hiyo inafungwa, watu wanaenda kusherehekea kuzikwa kwa maiti ambazo zilikuwa zimehifadhiwa ndani.